Ametumwa na Wasafi. Salamu anaenda pale hana pa kwenda, kwa sababu ukikosa kwenda kwa Diamond utatamani kwenda kwa Harmonize. Yaani ni vitu ambavyo vipo hata hawa machao unaona jinsi walivyo, kwamba ukitoka kwa Harmonize utaenda kwa Diamond, ukitoka kwa Diamond utaenda kwa Harmonize. Yaani ni watu ambao wapo katika industry sasa ndio wanaichezesha hii industry ya music. So Salam hawezi kufanya kazi kwa Harmonize kwa mapenzi, hawezi kufanya kazi kwa Harmonize kwa maendeleo yoyote Harmonize. Salamu anaenda kwa Konde Gang kwa maslahi yake binafsi. Mendes mtu mbaya sana, yani kwamba Harmonize kama hatokuwa makini, sasa Salamu anaweza akaenda akammaliza kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo tutarajie Konde Gang ikishuka kabisa, ikipotea kabisa kwenye ramani.
Ya umakini ukiwa mdogo inapotea. Yani umakini unatakiwa uwe mkubwa sana. Yani kama kuna umakini wowote ambao unaweza ukamletea mashaka Harmonize, inabidi achukue hatua mapema sana, lakini zaidi ya hapo inaweza kumletea madhara makubwa zaidi, kwa sababu mimi binafsi siwezi kuamini kwamba Salamu ana mapenzi na Harmonize au Salamu anahitaji kumsaidia Harmonize au anahitaji kumpush Harmonize kwa kitu chochote, kwa sababu before yani Harmonize hajawa mkubwa kama sasa hivi, Salamu ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye hajawahi kumkubali kipaji cha Harmonize. Salamu ndo mtu wa kwanza kumfanya Harmonize apachukie Wasafi. Harmonize anaondoka Wasafi, anahojiwa na sisi tunafahamu kwamba Harmonize anaondoka Wasafi, chanzo kikubwa ni Salamu. Leo hii Salamu anakuwaje mwema? Salamu anakuwaje mtu wa kusema labda anataka afanye kazi na Harmonize? Salamu huku kuna nini kimemsibu? Kwa ni swala ambalo Harmonize akilichukulia kawaida, kihisi labda Salamu katoka pale, nikifanya naye kazi mimi labda nawakomesha Wasafi. Unajua hizi timu kuna vitu ambavyo vinafanywa kwamba kwa sababu mtu katoka upande wa pili, wewe unahisi akija kwako tu umewakomesha wale, ila kule alipotoka wale wamemfukuza. Sasa unapotaka kuja kumleta kwako ili uonekane unawakomesha wale, hiyo inakuja na kukosti wewe sasa baadaye. Kwa mwisho wa siku mimi nachosema kwamba Salam kwenda kwa Harmonize sio chaguo sahihi la Harmonize kumkubali Salam, lakini akatazwi kwa sababu anatakiwa awe makini wafanye kazi. Lakini kibinafsi naona kabisa yani Salamu anaenda kwa Harmonize, ana karata zake anaenda kuzichanga kwa Harmonize.
Harmonize ameachana na watu wengi wengi na wasanii wake pia. Wakiachana waachani vizuri hivi, yani wanakuwa na ugomvi, maneno mengi yanakuwa. Lakini ukiangalia pia Salama na Diamond za chini chini wamegombana kuhusu uchumi, lakini inavyoonyesha kwa Konde Gang sidhani kama wataweza kumlipa, lakini unavyozungumzia Salama na Harmonize wakiachana wanaweza kuachana vizuri kweli kama walivyoachana na Diamond, maana wameachana kistaarabu kabisa, lakini kwa Harmonize inakuwa ni mtiti kidogo.
Swala la Diamond hakuna msanii ambaye aliondoka kwa Diamond au mfanyakazi aliondoka kwa Diamond yakatoka maneno pande mbili. Mara nyingi mtu akitoka kwa Diamond huwa anajiongelesha yeye. Yaani Diamond hajawahi kuingia katika mtandao na kumuongelea mtu kama katoka haba hivi na hivi na hivi. So Harmonize anajikuta anaingia katika hizo issue kwa sababu Harmonize naye ni mtu wa mitandao. Jambo linaweza likatokea, ni jambo ambalo private la wenyewe la binafsi za kazi zao, lakini Harmonize naye akaja public kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana kuja public kuonyesha kwamba hana makosa, hana hatia. Ni vitu ambavyo Diamond hafanyi. So kwamba labda Diamond agombani na watu, yani kiundani anagombana nao maugomvi makubwa, lakini yeye Diamond binafsi hawezi kuja kutoka sasa kuja kusema kwamba nimegombana na fulani kwa sababu hii na hii na hii, kitu ambacho Harmonize anakishindwa. Harmonize akigombana na mtu lazima ataingia Insta story, atataka kujielezea kwa ilikuwaje. Kwa yani ndio maana unakuta sasa akishaongea Harmonize na yule mtu atakuja ataongea. Kwa mwisho wa siku pakiongea huku wakiongea na huku inakuja kuwa kama vita. Lakini Diamond huwezi kukuta vita kwa sababu Lukamba alitoka kaongea, Diamond hakuongea. Sawa, alitoka. So yani watu wengi wanatoka kina Dulla Makabila, walikopo watu wa karibu wanatoka wanaongea, yeye aongeagi. So ni kitu ambacho tofauti, labda Harmonize aweze kujifunza kitu kama hicho, lakini kama hatojifunza ndio hivyo, itakuwa ni mtu ambaye watu wanakuja kwako, unakaa nao, mwisho wa siku wakiondoka mtaanza kutupiana tena maneno, kwa sababu na yeye ni mtu wa kutaka kuongea kwa watu, ni mtu wa kupenda kujielezea. Harmonize anapenda sana kujielezea. So ukishapenda kujielezea lazima itafika kipindi unajikuta unakuza mambo. Mambo mengine yanakuwa yakishafanyika na yani yanaachwa tu, yameshatokea yanaachwa, maisha mengine yaendelee.
Bwana, shukrani sana Bwana Rago.
I say fresh sana ndugu yangu.
Bwana, ulikuwa na chaneli yako moja hivi pendwa ya One Touch TV, tunakuletea habari mbalimbali, tunakuhabarisha habari nzuri. Ni chimbo moja tu la One Touch TV. Usisahau kusubscribe chaneli yako hii na kucomment unatokea sehemu gani, nchi gani. Bwana, asante.